Nilivyopiga magoti kuomba, nikasikia ile sauti ikarudi, kaniambia, Doreen, ninazungumza na wewe, ujumbe huu ni wa kwako, sio wa hao watoto waumini ndani ya kanisa. Nikasema ujumbe huu ni wa kwangu mimi. Nikasema mimi sijampa mtu kileo. Kasema Doreen, ni wewe, nazungumza na wewe. Wakati anaendelea kusema nazungumza na mimi, sasa Mungu akaniletea, ye ni Mungu, akafanya kitu kama ni kama alifungua faili la kitendo nilichofanya kuvuta ile kontena na kuwapelekea wale wasichana sebuleni. Nikajipata huyo mara najiona ninavuta, naona ninavuta ile kontena, halafu ninawaita wale wadada, halafu wanachagua vile vitu micheni, heleni, mikufu, vile ambavyo walivipenda. Wakati naona wanachagua, ile sauti inaniambia, je, wewe ni mtoto wangu na wale sio watoto wangu? Nilichokuambia wewe kitakuua, wale hakitawaua. Hayo maneno ndani yangu yalitengeneza hatia, nikasikia ni mkosaji, nimekosa sana. Nikaanguka, nikaomba toba, nikatubu, nikatubu kwa Mungu.